Kwa mashabiki wengi wa kandanda duniani wanamfahamu aliyekuwa golikipa wa klabu ya Chelsea, Peter Cech. Kuna baadhi ya mashabiki wa kandanda waliwahi kumuona Peter Cech akidaka akiwa hajavaa element, lakini pia wapo baadhi ya mashabiki ambao waliwahi kumuona Peter Cech akidaka akiwa amevaa element. Niwe muwazi na wala nisiwe muongo, mimi nipo katika kundi ambalo nimemuona Peter Cech akidaka amevaa element. Nilipoweza kuuliza baadhi ya watu waliweza kunipa majibu tofauti tofauti, na wengine wakisema kwamba Peter Cech aliweza kujigonga katika mwamba. Ikiwa na wewe ulishawahi kuuliza Peter Cech aliweza kufanya nini mpaka akaweza kuumia kichwa na akawa anavaa element, na watu wakaweza kukupa majibu, niandikie majibu ambayo watu waliwahi kukupa. Hakika Peter Cech aliweza kupata maswaibu makubwa kweli kweli ya kupasuka fuvu, na tena akaweza kufanyiwa operation haraka iwezekanavyo, kitu ambacho mashabiki waliamini ya kwamba Peter Cech hatorudi tena kiwanjani, lakini ya Mungu mengi aliweza kurudi kiwanjani. Hii ni Best TV, jina langu naitwa Mbwile Musa. Twende tuweze kuangaza mkasa huu. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Kwanza kabisa, Peter Cech alizaliwa mnamo tarehe 20 Mei mwaka 1982 katika nchi ya Czech Slovakia, au unaweza ukaita Jamhuri ya Czech. Peter Cech aliwahi kudakia vilabu vitano barani Ulaya, huku vilabu vikubwa ambavyo aliwahi kuvidakia, aliweza kudakia klabu ya Chelsea mnamo mwaka 2004 mpaka mwaka 2015 ambapo aliweza kucheza michezo 333. Lakini pia klabu nyingine kubwa ambayo aliwahi kudakia Peter Cech, aliwahi kudakia klabu ya Arsenal the Gunners mnamo mwaka 2015 mpaka mwaka 2019 na aliweza kucheza michezo 110. Jumla ya michezo ambayo aliwahi kucheza Peter Cech katika vilabu vitano ambavyo aliwahi kupita, amecheza michezo 567. Kwa utangulizi huo mfupi ambao tumeweza kuangaza wa Peter Cech, sasa twende tufunue kurasa tuangalie tukio lake liliweza kutokea mwaka gani na lilikuweje mpaka yeye akaweza kupasuka fuvu la kichwa. Ilikuwa ni katika mchezo wa Premier League, ligi ya pale nchini Uingereza, mnamo Oktoba tarehe 14 mwaka 2006. Klabu ya Chelsea ilikuwa ikicheza mchezo dhidi ya klabu ya Reading, ambapo kiungo wa klabu ya Reading ambaye alifahamika kwa jina la Stefan Hunt aliweza kumchezea madhambi Peter Cech katika mpira ambao uliweza kupigwa langoni mwa Chelsea, ambapo Peter Cech pamoja na Stefan walikuwa wakienda kuwania mpira ule, ambapo Peter Cech ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuweza kudaka mpira ule, na pale pale Stefan alikuwa ameshaweza kufika katika eneo la tukio. Kwa bahati mbaya akaweza kumpiga na mguu katika kichwa, na hapo Peter Cech akawa ameumia vibaya kweli kweli. Hakika kutokana na tukio hilo kuweza kutokea, mashabiki wengi waliweza kushika kichwa wakiamini ya kwamba Peter Cech hatoweza kurudi tena kiwanjani. Madaktari waliweza kuingia kiwanjani kwa haraka, na walipoweza kumwangalia alikuwa yupo katika hali mbaya kweli kweli, na wakaamua kumtoa na machela wakati ule ule. Tena alipofikishwa nje hali yake ilikuwa mbaya zaidi, wakaamua kumpeleka hospitali moja kwa moja. Peter Cech alipoweza kufikishwa hospitali, pale pale aliweza kufanyiwa operation, ambapo waliweza kugundua ya kwamba fuvu la kichwa chake limeweza kupasuka. Kwa hivyo mashabiki wengi walitambua ya kwamba hatoweza kurudi kiwanjani, lakini baada ya kuweza kufanyiwa matibabu ya kutosha, Peter Cech akaweza kurejea kiwanjani, lakini alipaswa kuweza kuvaa element ili asije kuweza kujitonesha ama kuleta madhara makubwa katika kichwa chake ambacho tayari kina mpasuko, kimeshaweza kupasuka. Hilo ndilo tukio ambalo liliwahi kumkuta Peter Cech katika enzi zake za kusakata kandanda, akiwa kama mlinda mlango bora kweli kweli aliyewahi kutokea katika klabu ya Chelsea. Hii ni Best TV, jina langu naitwa Mbwile Musa.